Kwenye haya maisha, angalia cycle ya watu wanaokuzunguka ni wa aina gani. Wale watu wana level gani kiuchumi, uelewa wao ukoje, uwezo wao wa kureason ukoje, namna wanavyoongea wakoje, na namna wanavyoyachukulia mambo yakoje. Wakiwa wamekuzunguka watu wa aina hiyo tu, manake wewe ni mmoja wao. Mungu akitaka kukuhamisha kwenda kiwango kipya, ama ukitaka kujua kwamba sasa unapanda viwango vingine, kuna aina ya watu watakuwa planted kwenye maisha yako, aina ya watu wapya. Huwezi kusema unaenda international kama hauna watu ambao wako international. Lazima utaletewa watu international. Mara nyingi Mungu anapotaka kukubariki anakutenganisha na kundi la zamani. Kamuuliza Ibrahimu, wakati Mungu anataka kumbariki alimtoa Harani, akaamua kumpeleka nchi nyingine kabisa. Tena alimwambia toka wewe na nyumba yako. Kwa nini atoke? Kwa nini asimbariki pale pale? Cycle ya watu waliomzunguka hawana mindset ya kutajirika. Aha.